Utegemea kichwa chako kina uelewa gani. Kama kichwa chako uelewa wake ni mdogo sana, ni rahisi kusema kwamba si kweli, Yesu si Mungu. Ndio maana Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wananisema huko fulani bin fulani, bali nyinyi mnasemaje? Petro akasema kwamba wewe ni Yesu Masihi. Haleluya. Ndipo Yesu alipomwambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa linajengwa katika mwamba, lakini ili lijengwe katika mwamba ni lazima hao walioko kwenye kanisa wao wana uelewa mkubwa kuhusu Yesu. Ndio neno linapokuja kutimia kwamba hawatatikisika kwa sababu wanamuelewa Yesu vizuri. Haleluya. Lakini kama uelewa wetu ni mdogo, kwa kudanganywa na wazungu na picha za kizungu za kutazama kwenye matv na matamthilia, huwezi kiri ya kwamba Yesu ni Mungu, haiwezekani. Kwa sababu utakuwa na sababu chungu nzima za kimwili. Kama uelewa wako ni mdogo kuhusu Yesu, hata ninapokuambia Yesu anaweza kukusaidia, kukuponya, kukuvusha, kukuwezesha, kukutia nguvu, kukupa utajiri na kadhalika, wewe haiwezekani kuamini kwa sababu uelewa wako una giza ndani yake, na ndio maana una imani yako inashindwa kushikamana na unabii unaotolewa kwenye nini? Kwenye maandiko matakatifu. Leo hii tunapata kazi kubwa sana kuambia watu kwamba Yesu anaweza, lakini kama uelewa wako ukielewa Yesu ni nani, yaani ya kuambia Yesu anaweza, tungekuwa tunafundisha mafundisho mengine, kwa sababu kwa uelewa. Tukisema kwamba kisu kina uwezo kukata kamba, kabla hujakileta unajua kina uwezo kwa sababu unakijua. Haleluya. Lakini kama kisu yenyewe ukijui, utakuwa na mashaka. Amen. Hivi hicho kisu kitakata kweli hapo? Mimi baba mzima nimejitutumua, nimeshindwa, kisu hichi kije kikate hapo. Kama nikwambia kwamba wembe unaweza kukata kamba, kama wembe wenyewe hujui, na kwambia utakuwa na mashaka mashaka. Imani zetu zimekuwa na mashaka mashaka sana mpaka pale yanapokuja kutokea. Amen.
Amen.
Sasa hii si nzuri kwa sababu inatufanya tunachelewa. Tunatakiwa tuelewe kwamba Yesu ni nani. Tukishaelewa Yesu ni nani, basi tutajua kwamba kumbe tuliyekuwa naye ni mkubwa sana kuliko ni kitu chochote ulimwenguni hapa. Haleluya. Kuna watu wanajua mapepo zaidi kuliko ni kumjua huyo Yesu mwenyewe. Ukiambia nitajia aina za mapepo, we kuna subiani, kuna makata, kuna ashura, kuna mwanani, sijui nani, sakati. Yaani utataja majina chungu mzima utayataja, chungu mzima utataja. Lakini tunapokuja katika uelewa wa Yesu, wewe uelewa wako ni mdogo sana, mfupi sana, mdogo kweli kweli. Lakini Yesu alimwambia yule mwanamke kwamba saa inakuja wamwabudu Mungu inapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa nini katika roho? Kwa nini katika roho? Kwa sababu Yesu alipokufa msalabani, mwili wake ulipelekwa kaburini. Siku ya tatu akafufuka, akapaa, akawaambia wale wanafunzi, sikiliza, mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. Maana yake Yesu yupo pamoja na nani? Na sisi mpaka mwisho wa maisha yetu. Ndiyo tafsiri yake. Lakini kuwa pamoja na sisi, ametoka kule mwilini, kwa sababu kule mwilini hakukuwa kwake. Alikuja kwa sababu tu alilazimika kumfanya mwanadamu akombolewe. Amen. Lakini alipokufa akarudi wapi? Rohoni. Aliporudi rohoni, maana yuko pamoja na sisi katika roho. Sasa kanisa lile la Wayahudi lilikuwa linamwabudu Mungu katika nini? Katika mwili. Uwezo wa kuingia katika roho ilikuwa hamna, ni mambo ya mwilini. Ukifika unaosha mguu, unaosha mkono, unajiweka, unatandika, unaingia kushoto, unasali hivi, unasali vile. Yalikuwa ni mambo ya mwilini. Unaikamata Torati, wale Mafarisayo wanachukua karatasi, wanaandika amri kumi, wanaweka, wanafunga, wanavaa kichwani, wanatembea na majoho yao yamekuwa marefu, ili kusudi tu kwamba aonekane kwamba yeye ameishika sana Torati. Wengi walikuwa mwilini, wengi sana. Hata Waisraeli walipotaka kwenda kumuona Mungu wa Musa, Musa aliwaambia kwamba Mungu amesema kwamba mji muoshe mavazi yenu, msimkaribie mwanamke na kadhalika. Aliwatamkia mambo ya nini? Ya mwilini. Na wenyewe wakaandaa kabisa, huyo akaosha mavazi. Lakini mtu alikuwa anasema siku hiyo, leo tunakwenda kumuona Mungu wetu bwana. Wenzetu wana miungu yao bwana, eh? Kuna viungu vingine.
Vya mpapule, si vya nini vya nini viko huko, na sisi tunakwenda kwa Mungu wetu. Lakini walipofika pale mlima Sinai, walichokiona kule juu, Biblia inasema kwamba waliogopa, kwa sababu walisikia radi, ndimo na tetemo ziko pale juu. Na Musa anawaambia sasa, jamani, Mungu wenu mnayemtumikia aliyeumba dunia na kila kitu, tukishafika pale juu pale ndio mtamuona vizuri. Watu wakafadhaika huko chini, wakasema kama Mungu mwenyewe ndio yuko hivyo, sisi hatuwezi kwenda. Cha msingi wewe endelea naye tu, wewe unatuletea message. Yaani wewe uende kule, atakachokwambia leta huku, na sisi atakachokwambia nenda kule. Kwa sababu wale watu walishindwa kuhimili, kwa sababu wale watu walikuwa mwilini. Kwa hiyo mtu wa mwilini kuhimili mambo ya rohoni ni ngumu sana, na ndio maana aliona mambo ya rohoni yanatisha sana. Haleluya. Lakini Musa aliweza kuhimili kwa sababu ndani ya Musa kulikuwa kuna roho wa Mungu anafanya kazi. Roho wa Mungu katika Agano la Kale alikuwa anachagua watu wachache wa kwenda nao. Katika Agano Jipya kila muaminie Yesu, Roho wa Mungu anakaa wapi? Ndani yake.
Amina.
Haleluya. Ili aweze kustahimili mambo ya kiroho. Kwa sababu mambo ya kiroho huwezi kuyapokea mwilini, haiwezekani. Mwilini utakuwa unaogopa sana, utakuwa na hofu sana, utakuwa na mashaka sana. Lakini kama ukimudu katika roho, ni mepesi sana kuyaona na kuyaongea na kuyasimulia sana, kwa sababu tayari Mungu ameshakutoa mwilini. Ndio maana Yesu alitamka kwamba saa ya unabii ipo ambao watu watahamishwa katika nini? Katika mwili, watapelekwa wapi? Rohoni, ili waweze kumudu mambo ya nini? Ya kiroho. Kama huyo Yesu anayemtafuta, wasimtafute tena mwilini kwa mambo ya kimwili, wamtafute rohoni kwa mambo ya kiroho, ili wapate kumuona kwamba huyu ndiye Yesu Masihi, mkombozi wa ulimwengu mzima, wa dunia yote na uwezo wake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa lakini leo hii kuna upungufu wa watu uelewa wa kumuelewa Yesu. Nataka nikuulize swali dogo sana, ulitafakari. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ulishakwenda kuangalia mlima au ulishakwenda kuangalia bahari? Haleluya. Hebu angalia mlima jinsi ulivyo. Kama mwili tunasema kama ni mikono iliyoumba mlima, itakuwa ni mikono ya namna gani? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama bahari aliyeitengeneza bahari, atakuwa ni mtu wa namna gani? Na ndio maana Mungu anasema kwamba duniani, yani ni sehemu yangu ya kuwekea nini? Miguu. Kweli si kweli? Pamoja kwa dunia leo kubwa, Mungu anasema ni kadogo mno, kadogo sana. Kwa hiyo Mungu katika mwili hatuwezi kumbeba. Tunaweza kumbeba Mungu katika nini? Katika roho ndio anaweza kufiti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika mwili haiwezekani, kwa sababu katika mwili tutatafakari kwa makubwa makubwa sana. Kwa makubwa makubwa sasa hivi kweli Mungu atakaa ndani yangu, atakaa hapa, atakuwa vipi? Lakini inawezekana katika roho. Ndio maana mambo yote yaliyofanyika Mungu aliyafanya katika roho. Shida ni kwamba sasa sisi kama kanisa tuanze kumtafakari Mungu katika roho, si katika mwili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tukitaka kumjua Yesu kiundani, tumjue Yesu katika roho, si katika mwili. Haleluya.
Amina.
Na Yesu ana uwezo mkubwa sana, isipokuwa sisi katika mwili akili zetu ni ndogo sana. Haleluya.
Amina.
Kuna wasomi wanasoma, lakini akili zetu sisi katika mwili ni ndogo mno. Yaani kwanza kumuelewesha mtu habari za Yesu unatumia nguvu kweli kweli. Tazama pale, hamna, siamini, siamini, siamini. Unakuja kwa siamini kwa sababu akili yake ni ndogo mno. Unabebesha kitu kikubwa sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Watumishi wanakwenda kuhudumia wanapata kazi sana. Mtu anakuja na tatizo. Unajua wewe unakuja mwili unaona tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa anakuambia ni kama ndio ukimwi umekuganda, anakuambia unaishia mwishoni. Lakini kwa Mungu huo ukimwi wako na huo ukubwa wa ukimwi wako yani ni mdogo mno, isipokuwa wewe akili yako hiyo imebeba hiyo jambo kwa upana sana. Sasa kuamini kwamba Mungu anaweza kuondoa huo ukimwi inakuwa ni ngumu. Lakini katika roho ukiangalia uwezo wa Mungu, hebu fikiria nikwambie, turudi nyuma kidogo. Kama Mungu aliweza kupasua bahari ya Shamu na ikagawanyika, hebu fikiria kwamba huyo Mungu huyo ana nguvu za namna gani? Haleluya.
Tufikirie tu kawaida. Musa anafika pale na wana wa Israeli, mbele bahari, nyuma watu. Watu wanalia kwa sababu akili yao kwa Mungu ilikuwa ni ndogo sana katika kuwaokoa pale kwenye huo mtihani waliokuwa nao. Akili ndogo mno. Wana wanamwambia Musa, Musa umenitoa kuja kutuua. Musa naye kama kiongozi, kwa sababu naye pia ni mwanadamu, alianza kuchanganyikiwa. Sasa Bwana Mungu, sasa inakuwa sasa si niwaambie turudi, si tusaleni, tunyoshe mkono juu, si tuogelee, sasa tukiogelea watoto watapitaje hapa? Lakini Mungu anambia wewe, sikiliza, una nini mkononi? Na fimbo. Fanya mambo hapo, utaona kitakachotokea. Fimbo katika ulimwengu wa roho ambaye ni nani jamani? Ni Yesu, Mungu mwenyewe. Alikaa pale kwenye ile fimbo kwa maksudi kabisa kwamba ikitokea shida aweze kuwasaidia, kwa sababu anajua kama yeye asingelikuwapo pamoja nao wale watu wangekwama. Na ndio maana Musa aliponyosha ule mkono wake, Biblia inasema kwamba pepo zikavutana kusini na kaskazini, maji yale yakasimama juu. Wao wakapita wapi jamani? Katikati. Sasa manake Mungu alikuwa anasema anaonesha uwezo tu kwa mwanadamu kidogo tu, ili mwanadamu apate kujua kwamba Mungu aliye naye ana uwezo kiasi gani. Isipokuwa sisi kwa sababu tumebaki mwilini, akili zetu zimekuwa ndogo sana katika kumuelewa Mungu na kumwamini nani? Mungu. Haleluya. Na wakati mwingine Yesu hatumuelewi. Ngoja nifunue kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Aliyepaona anisomee.
Mstari.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu, alionyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. 3. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu ukaribu. 4. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyoko na aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. 6. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele. Endelee.
Endelea.
Hata milele na milele. Amina. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza.